Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, leo tunamshukuru Allah tumemaliza kupiga plasta msikiti mzima, na hili shimo mnaliona pembeni yetu kwa ajili ya kujengea mnara. Mashaallah, mnara wa hazana. Ndugu zangu wapenda kheri, kilichokuwepo bado madirisha, bado milango, bado gypsum board, bado kuskim na tiles. Inshallah kwa uwezo wa Allah tabaraka rahman tutakamilisha msikiti mzima. Kubwa zaidi ndugu zangu, tumeingiza kifusi ndani cha msikiti, insha Allah mtaona hapo, na mafundi wa uchimbaji wa kifusi insha Allah leo watamalizia. Ni msikiti sio mdogo, ni mkubwa, na ndugu zetu wanahitaji kufanya ibada zao katika nyumba ya Allah tabaraka rahman. Na hapa ndiyo sehemu ya kuingilia msikitini. Msikiti una milango zaidi ya milango minne mashallah, na msikiti ndio huu hapa mnauona, na kifusi ndio hiki, bado kidogo tu inshallah kikamilike. Ndugu zangu wapenda kheri, tunaomba tupate milango, madirisha. Hakika Allah tabaraka rahmani hatakulipa. Hii ni swadaka rijaria, ni swadaka inayoendelea. Msikiti ulikuwa mabati wa maturubai, lakini kwa uwezo wa Allah tumefikia mpaka hatua hii. Tulichokwama kikubwa ndugu zangu ni kisima, milango na madirisha. Tunajenga kwa shida sana. Tunajenga kwa tabu sana kwa ajili ya maji. Maji yanaenda kuchukuliwa mbali kabisa kwa ajili ya mafundi wajengee nyumba ya Allah tabaraka rahmani. Ndugu yangu wewe unaonisikiliza, hakika majumba kama hayo, mji mkubwa kabisa, hakini hatuna kisima na msikiti bado, na Waislamu wote hawa ni Waislamu tupu ndugu zangu. Kama mnavyoona msikiti unavyopendeza, tujitahidini. Tukifanya kheri tumefanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo tunaombeni kisima, umuhimu sana ndugu zangu ni kisima cha msikiti. Mimi na wewe tushirikiane pamoja, tulete faraja ya maji katika msikiti na Waislamu wa maeneo haya. Hakika Allah tabaraka rahmani hatakulipa ndugu zangu. Sisi hatuna mengi sana, huu ni upande wa vyoo vyetu mashaallah, kama mlivyoona vimependeza. Tunaombeni tujitahidini kwa hali na mali tupate kisima, na insha Allah kwa uwezo wa Rahman Allah hatatulipa. Tunawashukuru, asanteni sana, tunaomba msaada wenu.